Dakika 90 kikosi cha bilioni zaidi ya 12, dakika 90 zimeamua hatimaye, wamekula chuma mbili, almanusula wala, walambe theruthla. Wewe kwa upande wako kikosi kile cha bilioni 12 umekionaje?
Ndiyo. Kikosi cha kawaida sana na wamepoteza hela nyingi sana kwa sajili wachezaji ambao hamna hata cha maana walichokifanya. Na ukiangalia hata kwenye viingilio wameviweka vikubwa, ili mradi kufidia fidia yale madeni ya ule mchezaji aliyokula zile hela nyingi, maanake kiingilio kimekuwa kikubwa. Sisi tushazoea VIPD tunaingia kwa 20,000, leo tunakuja kuingia kwa shilingi 30,000. Ukiangalia Simba wameweka viingilio vile vile na mashahidi wote watawaona uwanja haujajaa hata kidogo. Asije wakazungumza kwamba uwanja umejaa, uwanja haujajaa. Waangalie tarehe 8 wanaume wanavyoingia na we are unstoppable. Msimu huu sisi hatushikiki, hatuzuiliki. Hiyo ndo Simba.
Unavyoiona ingizo la wachezaji watano ndani ya klabu ya soka ya Yanga Afrika, unaenda kukutana nao kwenye ngao ya hisani, kikosi hiko unachokiona hamna hamna, unaweza kukakidhibu kwa goli ngapi?
Yaani wajiangalie sana. Yaani wajiangalie sana. Kwa sababu gani nasema wajiangalie? Wakija kama walivyocheza leo kibeauty beauty, wanaweza wakachezea tatu. Na wakiendeleza beauty beauty yao, wakizidi kuongea maneno ya beauty beauty, wanaweza wakala tena hamsa kama za kipindi cha Okwi.
Eh?
Wajiandae.
Yaani
Wajiandae kisaikolojia na hiyo beauty beauty ikiwezekana waifute leo hii yani.
Aziz Ki huyu wanaopigwa hamsa hapa.
Wajiandae na kisaikolojia na hiyo beauty beauty. Maana kitachowakuta kitakuwa kibaya sana kwa sababu Simba kuna watu wa kazi.
Sasa wao wanasema kuelekea kwenye msimu unaofuata wanaweza kumaliza pasipo hata kuruhusu goli hata moja.
Ndio.
Unaona kweli kwa kikosi hiki cha bilioni zaidi ya 12 wana thamani hiyo?
Majibu yote yanaonekana uwanjani, so maneno ya pembeni. Kikosi kikubwa, kikosi kimesajiliwa kwa hela nyingi, lakini matokeo yanaanzaga hapo hapo uwanjani. Wanajisifia, wanasema kwamba oh, hata mwaka jana tulifungwa kwenye nini siku ya Mwananchi, lakini mwisho wa siku tumechukua ubingwa. Lakini kosa liko pale walipolianzia mwanzo kwenye beauty beauty. Yaani hapo ndo waliposababisha matatizo yote. Kwa hiyo wataenda ki beauty beauty mwanzo mwisho. Na utaniambia mimi tarehe 13 tunawapiga vizuri kabisa.
Kwa kikosi hiki wao wanasema hutoleta timu uwanjani.
Nani kawaambia? Simba tuna kikosi tayari kishakuwa vikosi viwili. Sasa tutawachaje kuleta kikosi uwanjani? Njoo jionee tarehe 8 kikosi cha kimataifa, kikosi ambacho kinacheza kwa ajili ya mechi ya kimataifa. Wale wanalala wanaiwazia Simba, sisi tunaiwaza Al Ahly, Wydad Casablanca, timu kubwa ambazo na wakubwa wenzetu ndo tunawaza.
Sasa mimi nataka tupige story kidogo na wewe. Wakubwa wenzetu wao wameenda kuwaita Vipers, wameingia nao uwanjani dakika 90 ndio kama hivyo.
Ndio blas.
Chuma mbili kwa nunge. Kikosi cha kwanza wale waliopanga kikosi cha msimu uliomalizika. Kikosi cha pili wakaweka kikosi cha bilioni 12.
Ndio. Ndio.
Kikosi kipi chenye thamani kwa upande wako kwenda kucheza nacho?
Kidogo watuwekee hiki cha pili, kidogo watuwekee hiki cha pili. Naona kuna wachezaji kidogo wanajielewa, lakini wakiweka kile cha kwanza watakula nyingi sana. Bora waweke kidogo hichi cha pili, zinaweza zikapungua goli. Wakiweka kikosi kile cha kwanza watakula nyingi sana, na sidhani kama wataweka, hawezi kuweka, washaona makosa.
Unadhani katika ingizo la wachezaji wa kigeni ambao wamesajiliwa katika klabu ya soka ya Yanga Afrika kwa performance walioionyesha, wewe kama shabiki kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba, ni mchezaji gani hasa amekuvutia kwa kiwango cha leo?
Ndio. Kidogo Aziz Ki, kidogo kaonyesha.
Kidogo.
Kidogo kaonyesha ni kama ni mchezaji, kwa sababu alikuwa anakaa na mpira. Mpira akipiga alikuwa apotezi.
Kumaliza naye.
Umalisa hamna kitu pale. Yaani pale wamepigwa changa, anataka kujifanya, anataka kuiga za Inonga. Hawezi, nimeona anataka kuleta manjonjo ya Inonga. Hamwezi hata kidogo yani. Nimeangalia nikaona huyu anaswaga za Inonga lakini hamwezi kwa sababu anajua sijui mkongo mwenzie hamwezi. Inonga Baka kama kawaida atabaki kuwa full back mwenyewe.
Bigirimana naye.
Bigirimana wa kawaida sana. Wa kawaida. Yaani mchezaji kidogo ambaye ameipendezesha mwananchi kidogo. Ndio nakwambia huyo ni nini? Aziz Ki, na kwa sababu kawalaza wale usiku mzima mpaka saa 9. Kwa hiyo lazima alipe fadhila mapema watu waanze kumuona. Kwa nini mimi wameniweka mpaka saa 9 kuja kunitangaza? Bora nionyeshe vitu. Na kweli ni mchezaji mzuri, sikatai.
Tangu NBC imemalizika, takriban sasa hivi tunavyozungumza ni mechi ya 6. Fiston Kalala Mayele ule kutikisa tikisa kwake na kutetema kumefurika sasa hizi, hakuna tena hiyo. Nyinyi kama mashabiki wa Simba, upepo umekata kwa Fiston Mayele au?
Mchezaji sometimes na upepo unakuwa unabadilika. Yaani mchezaji sometimes unakuja unabadilika. Ila Mayele sio mchezaji mbaya sana kivile. Sio mchezaji mbaya. Ni mchezaji mzuri na katika ligi yetu amejitahidi kupambana, japo dakika za mwisho amekuja amefeli, lakini sio mchezaji pia wa kuitisha Simba, bali ni mchezaji mzuri kwa ligi yetu ya ndani.